Michezo tuko tayari kuhesabiwa? Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kaskazini B Unguja, Mwenyekiti wa CCM Wilaya ya Kaskazini B, mwenezi wa CCM ndugu yangu Mosi wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja, Mheshimiwa diwani wa wadi ya diwani wa kuteuliwa, maafisa mbalimbali tuliopo wa wilaya na mkoa, wanahabari, wana michezo, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Nami natumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha jioni hii kutekeleza wajibu wetu huu wa kukamilisha fainali ya bonanza letu hili lijulikanalo kama Sensa Cup, bonanza ambalo lilianzishwa na wilaya ya Kaskazini B Unguja kwa dhamira ya kuhamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi, sensa ambayo itatekelezwa tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hongereni sana kwa maandalizi haya na niwapongeze wanamichezo wote kwa ushiriki wenu mzuri. Kwa kweli hivi ndivyo inavyotakiwa, tuhamasishe watu katika mambo ya kitaifa ya msingi kwa maendeleo yao na taifa lao. Ndugu wananchi na ndugu wanamichezo, nazungumza kwa haraka kidogo kwa sababu ya muda, lakini kwanza niseme nafurahi nami kupata heshima ya mwaliko huu na kuja kujumuika nanyi. Kwa kweli ni heshima kubwa na mmenipa nafasi ya pekee. Nathamini na kwa kweli nawathamini na nyinyi kwa jambo hilo. Jambo la pili ni wapongeze wanamichezo kwa kukubali kwenu kuingiza timu katika mashindano haya ya wilaya kwa lengo la kuhamasisha zoezi letu la sensa ya watu na makazi. Na nikupongeze mkuu wa wilaya kwa maandalizi mazuri. Nakumbuka uzinduzi wake ule ulifanyika katika uwanja huu na leo kilele tunafanyia katika kiwanja hiki hiki. Ninajua kwamba ilikuwa kilele au alikiwe jana, lakini ukaniambia mheshimiwa, naomba kidogo nipeleke mambo mbele, na leo nimekuja. Kwa kweli nimeona burudani ilikuwa nzuri, wanabumbwini na wanakiwengwa mmechuana vizuri, wote wawili mmecheza mpira mzuri, lakini lazima aweko bingwa, na kwa leo bingwa amekuwa Cairo Give, timu ya Cairo. Hongereni sana. Na nilikuwa nasikia hapa kwa sababu kulikuwa na utani ule wa jadi, utani wa Simba na Yanga. Kwa kuwa mnatoka Cairo, anasema lete mzungu, sijui maana yake nini, kwa sababu kule ndo kuna utalii eh? Kwa hiyo kwa kweli burudani mliotuonyesha, tulikuwa tunatamani mpira usiishe, lakini lazima uishe kwa sababu una mwisho. Niseme tu kwamba mmecheza vizuri, mmecheza mpira vizuri. Jambo jingine ni kwamba mashindano haya ya Sensa Cup yalilenga tangia awali kuhamasisha zoezi la sensa ya watu na makazi kwa wilaya nzima ya Kaskazini B Unguja. Tathmini yangu ya haraka inaniambia kwamba shehia zote 31 za wilaya hii zimeshakwisha kujua kuwa tarehe 23 kuna sensa ya watu na makazi. Na kwa tathmini hiyo hadi sasa hatujapata taarifa yoyote inayoashiria ama kaya au mtu kukataa kuhesabiwa katika wilaya ya Kaskazini B Unguja. Ni matumaini yangu kuwa zoezi hili litafanyika kwa ufanisi mkubwa na watu wote watajitokeza kuhesabiwa siku ya tarehe 23. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, matumaini yetu hayo yanalenga kuleta takwimu sahihi ambazo zitasaidia kuweza kupata idadi ya watu waliopo kwenye wilaya hii kwa malengo ya kupanga mipango mbalimbali ya maendeleo. Katika mipango hiyo pia ipo mipango inayohusu michezo, tuweze kujua kwa shughuli za michezo tupange viwanja vingapi vya mpira katika mkoa, tuweze kupanga viwanja vingapi vya netball na volleyball na basketball kwa mujibu wa idadi ya watu na vijana waliopo. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa wilaya Kaskazini B Unguja kwamba sisi serikali, dhamira yetu ya kutekeleza zoezi hili ni kujua idadi yenu, umri wenu, hali yenu ya jinsia, hali yenu ya makazi, hali ya maendeleo ikiwemo elimu, afya, barabara na kadhalika, kwa lengo la kuweka mazingira mazuri ya maisha ya wananchi wa Kaskazini B kwa miaka 10 ijayo.
Tunasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ili mipango ya maendeleo ya nchi hii ikae vizuri, ikiwemo wilaya ya Kaskazini B, ni lazima wote tushiriki na kujitokeza kwenye sensa ya watu na makazi. Mkuu wa wilaya ameshatimiza wajibu wake kuhamasisha. Wajibu uliobaki wenu nyinyi kujitokeza, na naomba jitokezeni kuunga mkono jitihada za mkuu wa wilaya, jitihada za mkoa na jitihada za marais wetu wawili wa Jamhuri ya Muungano na wa Zanzibar. Sensa oye! Sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Nipongeze kamati ya maandalizi nayo kwa kazi kubwa iliyofanya, na mimi nimepata pia kizibao kinachoonyesha hamasa ya sensa, na nikiamini kwamba kazi hii wameshaifanya huko kwenye maeneo mengine. Leo tumekuja kuitamatisha kazi hii, na naomba sasa nitamke rasmi kwa maelezo haya sasa, bonanza la Sensa Cup kwa mwaka huu 2022 wilaya ya Kaskazini B Unguja limefungwa rasmi.